Trustees of MEDA Foundation, the Honorable Speaker of the Senate, Bwana Kingi, rafiki wangu wa miaka karibu 20 na kitu, Governor Mung'aro, the Honorable Amina, our leader pale Bunge la Kitaifa, Mheshimiwa Owen Baya, viongozi wale wote ambaye wamefika hapa, dada na ndugu Waislamu, salamu alaikum, hamjambo. Mimi nashukuru sana na ninasikia vizuri sana kwa kupata nafasi kufika hapa kwa mwaliko wenu kwa chakula cha jioni cha iftar, tukielekea kufunga mwezi mtakatifu wa Ramadhani. Mimi na wale tumekuja nao tumefurahia chakula kizuri tena kingi, na mkitualika tena tutakuja. Ile biriani tumekula hapa bado patana naye pahali, kama imebaki tutarudi pale. Tumefika hapa kwa sababu sisi ni Wakristo, lakini tunaheshimu dini yenu ya Waislamu kwa sababu nyinyi you are very genuine in your faith. Ile kuomba mara tano kwa siku na hamwezi kosa, tunaheshimu nyinyi sana, na sisi tunajifunza mengi kwa hii mwezi mtakatifu wa Ramadhani, ile kujinyima na ile kuwa na huruma kwa kila mtu na hasa wale wako chini. We are very encouraged by our Muslim brothers and sisters for your sacrifice in fasting and for being kind to everybody, and more so the less fortunate members of society. Kwa hivyo siku huyu Mheshimiwa Owen Baya ameniambia nikuje tukule chakula jioni tukisherekea pamoja, alafu tuchange pesa to support this foundation where you are educating children ambaye kama hangepata usaidizi hawezi kusoma. You are helping children with special needs. You are involved in rehabilitation of drug addicts and other very honorable activities. I want to say I'm proud to be here to support this initiative. And I really want to encourage you to continue doing good to your fellow human beings, and more so the Hustler Nation, wale wako pale chini. Na mimi napongeza nyinyi sana, na ninajivunia tukiwa nao viongozi, tukiwa pamoja, tukuje tusaidiane. Mimi niseme kwanza hiyo maneno ya kusaidia wale ambayo wamewekwa na madawa ya kulevya, mimi napenda sana. Najua rais wetu amenipatia kazi ya kuongoza vita kali kulevya, ambaye hapa katika pwani ni tatizo kubwa. Watu wengi wale hawapendi ukweli, wanataka kusema hakuna shida. Ilikuwa mkutano pale Mombasa ya viongozi wote na wakakuja hawa wote. Wale hawakufika kwa sababu wanataka kukimbia kwa ukweli, walitukana sisi na kutoa matusi ya kwamba tunapoteza muda kuongelea maneno ya mihadarati. Lakini hiyo tu ni kutorokea ukweli. Ukweli ni kwamba there is a big challenge in Coast Province of hard drugs, heroin, bangi, and other challenges. Watu wanajidunga. We have a big challenge and that is the truth. Na sisi tumetangaza vita dhidi ya pombe haramu na madawa ya kulevya na inaendelea hapa. And just when I've arrived, I've talked to the kamati yetu ya usalama ya hapa Malindi na nimewaambia hawa, we want more effort. This is a government that will deal with drug and substance abuse conclusively once and for all. And I want to tell the drug barons who are filthy rich in this province, some are politicians, others are businessmen, who have made billions of shillings from selling drugs to our children. God will punish them one day. Hao wanatajirika wakiua na kuharibu watoto wa wenyewe. Tutapambana na hawa. They can run, but they will not hide. And I want to ask you, our sheikhs, our imams, our Muslim brothers and sisters, please join the government in supporting this war. Na huyu mzee wetu anapigana na madawa, nimeshukuru sana. Nitamwalika tukue na kikao. I'll invite you kuja tukunywe chai so that you can be our ambassador hapa. Asante sana mzee wangu. Thank you very much. Mungu, good job that you are doing. Let me say ya kwamba serikali yetu iliingia kwa uongozi tukiwa na matatizo mengi sana. Tulikuta mambo imeharibika, kumezoroteka. Lakini kwa nafasi ya mwaka moja unusu, rais wetu amejikakamua kwa kuweka bidii na kupata ushauri mzuri. Mambo imeanza kuwa sawa. Dola ambayo ilikuwa karibu 168 imeteremuka sasa mpaka 130 na inaendelea kuteremuka. Tulipoingia, hata kama Mheshimiwa Amina mlikuwa mnatupigia kelele na kuvaa sufuria kwa kichwa, tukiingia unga ilikuwa mpaka 120, 125 na mumenyamaza. Sisi ndio tumeteremsha. Hapana, jaribu. Huyu mtoto wa Sugoi watu walikuwa wanamdharau, lakini hapa katikati ya masikio yako sawa na bidii, bosi yangu wako sawa, na hii Kenya itabadilika. Kenya hawezi zaliwa leo na aanze kukula mahindi ama aanze kutembea. Pole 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 pole, mwaka moja unusu tumeanza kuona matunda ya uongozi bora na mambo yatakuwa mazuri zaidi. Kwa hivyo mimi nimesema kwa upande, tumeajiri walimu 56,000 ambayo wameingia kazi na tutaandika wengine 20,000, tutakusaidia so that we support. Na pia tunaomba wazazi wakubali kupeleka watoto shule. Hii maneno ya kupeleka watoto waolewe, watoto wanakuwa mama mtoto, tuachane na hiyo maneno, imepitwa na wakati. Let us take our children to school so that we prepare their future. Leo asubuhi nimekuwa hapo Pwani University nikiwa na mentorship program ya kuongea na watoto wetu mambo ya ulevi, dawa na kuwapatia mtisha ya kwamba wakitia bidii watakuwa watu ya maana hapo mbele. Na tumekuwa na mazungumzo mazuri sana. Tunataka hapa Pwani tuweke bidii kwa mambo ya masomo. Tuko chini kidogo. Tuweke bidii, and I really want to support this program for the focus on education so that tuweze kusaidia watoto wetu. Mambo ya usalama, mheshimiwa, umesema upungufu ya magari ni kweli. Tulipata pia shida kwa sababu ya kuzoroteka kwa uchumi. Tuko na mpango katika ile program yetu ya leasing ya kukodisha magari ya kutumia polisi, kukodisha magari 1,000 hivi karibuni, na hiyo magari ikiwa tayari nitahakikisha hapa Malindi tumeongeza nyinyi magari Ndio hii maofisa wetu waweze kuzunguka na kushika doria na kupambana na mihadarati. Niseme pia mambo ya airport, huyu gavana ameongea vizuri. Hiyo airport inataka kazi, and tutaongea na waziri wetu Murkomen. It's one of the programs ambayo tunaangalia how to expand the runway so that we can have an international airport. Huyu gavana hata kama ni Azimio kwa vitabu, kwa damu ni mtu yetu. Huyu Mung'aro tulikuwa na yeye kutoka 2002. Tumekuwa marafiki na yeye for the last 24 years. Mimi nilikuwa mtu ya mkono ya Uhuru Kenyatta, na yeye alikuwa amesimama hapa Malindi na KANU akaanguka. Na yeye na Uhuru na Ruto tulikuwa timu moja. Na hata siku ameenda Azimio tukamwambia enda kama haraka rais ndio tukutane. Unajua sasa ukitaka kwenda safari unaangalia ile gari itafanya nini? Uende na bus, uende na personal ama utembee mguu. Na kaa ndio nifike, wacha nipitie hapa kwa Azimio. But he is our person. Na ni rafiki yetu. Because najua roho yake na vile anapenda watu ya Kilifi. Na mimi naona vile anafanya watu ya Pwani. Mmefuata hii mzee mingi. Amejaribu kufika, imekuwa ngumu. Rais jitolea kwa nchi hii. Sasa rais ameona hii mzee baada ya kumia hii miaka yote na miaka imezidi, amtafutie na sasa nyinyi mtabaki msituni. Mtabaki msituni. Sasa hii kijana ya kama alishinda nyinyi mkiwa na system na deep state, kweli mtamweza? So sasa kila mtu anataka kuwa kwa serikali. Hata nyinyi mliunga baba mkono mkifikiria mtafika, lakini the destination of every society is government. Sasa rais ako, mimi niko, tusaidiane kwa kazi ya kusukuma maendeleo, kwa sababu naye mzee tutakuwa tumepanga yeye na yeye amepata riziki, na pahali anaenda si mbaya, ataenda akae hapo, atakuwa mkubwa na kula mali yake polepole, nasema hii na nini na nini, na nyinyi sasa kwa hewa, governor, msibaki kwa hewa, lakini hiyo ni uamuzi wenu. Mkitaka kubaki kwa hewa pia ni uamuzi wenu. Kenya is a democratic country na kila mtu ataheshimiwa kwa uamuzi. Lakini kama mimi mngeniuliza, kwa serikali si mbaya. Wacha mzee kwanza aondoke, mtaangalia. Akisha mtapima muone vile mtakaa. Sasa mimi nikimalizia, wa nchi hii ambaye ndiye mkubwa wangu Rais William, umepokea yeye, kwa sababu mimi kumjulisha Na kuomba ruhusa kwa sababu mimi ni mtu ya nidhamu. Na maisha yangu hapo awali nilikuwa mtu ya uniform. Nilikuwa navaa kama hii ya huyu commissioner. So mimi ni mtu ya discipline. So nimeenda kwa rais Malindi, Wameda wamenialika. Sema siku walihitaji mimi pale. Walikuwa wakiniita saa 12 na wanakuta nimeketi. Siku walitaka usaidizi nilikuwa pale. Na ni watu wazuri sana. Na yale kazi ya Mungu. Kwa hivyo wewe enda uwashikilie, hata mimi nitakutuma na mchango. Uwasalimie, uwapelekee mchango wangu. Lakini mimi kuuliza uliza nikapata habari, nikapima pima tu William Ruto, nyinyi watu ya Meda, bila kuchelewa. Siku mlihitaji yeye kufanya mema, alikuwa hapo. Siku hamkuweko. Mlienda kwa wengine ambaye hawakuwa. Nimesikia mheshimiwa anaita Fadhila. Fadhila. Biblia inasema mtu akikutendea mema pia umtendee nini? Huyu bosi yangu alitendea nyinyi mema. Kila siku mlimuita alifika. Nyinyi ilikuwaje? Kwani siku alihitaji nyinyi mkapiga kona. Sasa yeye hakulalamika kwangu, mimi ndio nimechunguza. Unajua ya kunusanusa maneno. Akaniambia hawa watu waambie nina ya Mungu, na uambie hawa nimekupatia mchango mzuri, wapelekee mwaka ujao na mwaka ingine wakiniita nitafika. Waombea Mungu aguse roho zao, siku moja wanipende vile mimi nawapenda. Salimia. Rais wetu anapenda nyinyi sana. Makazi mnafanya ni kazi ya Mungu, na siasa kando lazima aiunge mkono. Actually, the Amina niliona kwa sana. Na mimi nitafanya kazi na wewe. Na nitakushika mkono, nitakusaidia. Lakini yule mheshimiwa Amina nilikuwa naona kwa na yule nimeona hapa. Unajua ndio nilikuweko. Nilikuwa naingia ofisi saa 10 kuangalia ni wapi iko maneno ndio nijue vile nitafanya. Report Kenya vile imeenda. Ile report nilikuwa napata ya Malindi na huyu mheshimiwa akiongoza, ile nilisoma leo ni tofauti.
Na ndio mheshimiwa, kwa sababu labda nisaidie huyu mtoto, mimi nitamketisha chini nikushauri, nikuambie, ukichaguliwa na wananchi unaangalia area una ni gani. Uchumi wa Malindi ni utalii. Utalii ndio uvume, kunatakikana amani. Lele mukachoma matairi, mukaweka sufuria kwa kichwa, wazungu wote ni wazungu. Kwa hivyo mheshimiwa, what you do in leadership, you look at your people, the people you lead. Hata kama kiongozi wa chama yenu anasema mfanye something, ukiona inaweza haribu uchumi ya sema uko na homa. Ndio pale kwetu Kikuyuni mali hakuna mtu anaweza kuja, kwa sababu watu ya pale kazi yao ni kutafuta mali na kuchunga mali. So we want to mentor our young leaders, and I'm very happy with Mheshimiwa, na nitakuunga, nitakusupport so that in future you look at the economy of Malindi. Any activity that can cause disruption to those activities that concern your people, you are careful. Tutafanya kazi ya kurudisha utalii hapa Malindi. Mumesema ya kwamba mahoteli munauza. Nitatafutia nyinyi Wakikuyu wakuja kununua hiyo mahoteli. Si Wakikuyu mnajua wako na pesa. Najua hao hapana tumia sana. Kuingia ikiingia kutoka ni shida. Wanakuwa kama bank. Najua bank ukipeleka pesa hakuna mtu anauliza yeye swali. Lakini kutoa wapi kitambulisho nini nini nini. So we'll look for us to come and assist in Malindi and we environment for tourism. They and they made the economy of this constituency to come back. Sisi upande wa usalama will do our part. The political that we create an environment ya hao wazungu kuja hapa, watuachie dola, watuachie euro, watuachie ile kitu ingine wako nayo. So we'll work together. And I want to say these things like tourism, Mheshimiwa, hazina chama. We'll work with you because Malindi is part of Kenya. When tourists come to Malindi, they come with foreign currency. It is good. So these are activities that we must support all the time. Na tutaendelea kuunga nyinyi mkono. Kwa hivyo mimi nimeshukuru sana na mimi nitakuja Malindi. I used to come hapa Casuarina, kulikuwa na Muitaliano rafiki yangu, the late Paulo Tasia. Nilikuwa nakuja nakaa hapo kwake. When tourism was thriving, you could not even get a hotel room. Malindi was thriving. Siku tulikuwa tunaenda, kulikuwa na disco hapo anaitwa Stardust. Tulikuwa vijana. Si mnajua Stardust? Hapo tulikuwa tunapromosha wimbo mpaka asubuhi. Sisi tumeona mambo mingi, mkituona tumenyamaza. So this was a very vibrant town. And we used to come here to have a happy time. And the place was full of tourists. I'll sit down with this leader because Governor Mung'aro is my great friend. Mrembo wenu tumejuana na tumependana, tutaketi chini. Tuanze kupanga uchumi wa hapa. Tujue ni nini tutafanya turudishe watalii. Market Malindi again as a tourist destination. What do we do about the Italians who loved Malindi and they are not coming? That is a question that we must have. Mngetupenda tuketi na hao viongozi tuanze kuangalia. So mimi nimeshukuru sana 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 sana, na kwa sababu ya kuchanga pesa sitaki nipitishe hapo. Mimi nimefurahia.
Tutalala hapa mguu kwa town tukiona vile anakaa, kwa sababu sisi ni watu tunapenda kutembea na miguu tukiongea na watu ya kawaida. Sisi we are simple people, hatutaki mambo mingi, hatutaki kizungu mingi. Tuelewe hii town inakaa namna gani. We pick a few things, nipate nafasi ya Malindi back to where it was. But I want to say watu wa hii program, Professor Kite, it is the right thing to do, it is godly. Na nyinyi Waislamu pita kwa Prophet Muhammad, sisi tunapita kwa Yesu Kristo, lakini zote tunakutana kwa Mungu, which is the right thing. Books, they say the same thing. It's only that the language is different.